Mheshimiwa Sokombi Joyce atafuatiwa na Mheshimiwa Edwin Mgante Sanda kule Msekwa.
Asante Mheshimiwa Spika, nami kwa kupata nafasi hii niweze kuongea machache kwenye wizara hii ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo. Sitaongea mengi sana, nitaongelea tu mambo machache, na nayo ni hati zitolewe kwa wakati, viwanja vipimwe kwa wakati na fidia zilipwe kwa wakati. Kwa nini nasema kwamba fidia zilipwe kwa wakati? Tumeona kabisa kwamba unakuta mtu viwanja vinauzwa mara mbili mbili. Kiwanja kinapouzwa mara mbili, yule mwenye haki kuja kupata kiwanja au aje alipwe fidia inachukua muda mrefu sana. Na pia kuchukua muda mrefu, bado pia swala la usumbufu linakuwa linaingilia sana. Na kitu kingine Mheshimiwa Spika, ni kwamba kunatokea hali ya utapeli tapeli sana. Kwa hiyo namwomba Mheshimiwa Waziri alifuatilie kwa ukaribu zaidi. Na kitu kingine Mheshimiwa Spika, kwa mfano watu wenye maeneo ya Ilazo South na Kisasa, kuna watu wamenunua viwanja na wakajenga nyumba. Na mimi pia ni mhanga wa jambo hilo. Nilinunua kiwanja, nimejenga nyumba toka mwaka 2016. Nimefuatilia na nimeshalipia kila kitu. Nimefuatilia hati, imekuwa ni shida. Ilikuwa bado ni CDA kabla haijabadilishwa ile Mei 2017 kuwa jiji. Mheshimiwa Spika, kwa hali kama hii kwa kweli inasikitisha sana. Na unapofuatilia mara ya kwanza, baada ya kufuatilia nilikuta dokumenti zote zimepotea. Na hili halitokei kwangu tu. Unakuta watu wengi wamejazana pale jiji, malalamiko yanakuwa ni hayo hayo. Faili limepotea, hati zote dokumenti zote zilizokuwa ndani ya faili zote zinakuwa zimepotea. Mheshimiwa Spika, kwa hiyo unaona kabisa ni namna gani swala hili linakuwa ni usumbufu kwa wananchi ambaye kila siku uamke asubuhi uende ofisi za jiji kwenda kufuatilia hati. Na jambo hili pia Mheshimiwa Spika, nitazungumzia pia limetokea kwenye mkoa wa Mara, Musoma mjini, hasa maeneo ya mtaa wa Nyabisale, mtaa wa Songe na mtaa wa Kwangwa B. Wananchi walishalipia, lakini kitendo tu cha serikali au wale wahusika kwenda pale kwenda kuwapimia ili wapewe kwenda kuwapimia imekuwa ni shida, ili wawe na umiliki wa viwanja vyao kiuhalali. Na kitu kingine Mheshimiwa Spika, hawa wananchi wanateseka sana. Unakuta mwingine amelipia, lakini amelipia na ameshapewa tayari kwamba wewe unaruhusiwa kuwa kwenye hiki kiwanja chako, lakini hati, swala la hati kwa haya maeneo pia ni shida sana. Wananchi wanalalamika, wananchi wanalia. Mheshimiwa Waziri, naomba uangalie wananchi hawa wa Nyabisale, wananchi hawa wa Kwangwa na wananchi hawa wa Songe. Mheshimiwa Spika, kitu kingine ambacho nitakiongelea hapa na nimeshakiongelea sana sana sana, hili swala lilikuwa kwenye Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, lakini sasa hivi swala hili limegeuzwa, limeletwa kwenye Ardhi, Nyumba na Maendeleo. Kwa kweli nashindwa kuelewa. Ni kuhusiana na wananchi ambao wamejenga pembezoni na uwanja wa ndege wa Musoma. Wale wananchi waliwekewa X na walitakiwa walipwe, lakini matokeo yake hawajalipwa mpaka leo hii. Ukiwafuata tena wale watu wa ujenzi na uchukuzi, wanakujibu kabisa kwamba hili sio swala lao, ni swala la ardhi, nyumba na maendeleo. Mheshimiwa Waziri Lukuvi, ninakuomba sana sana, naomba hili swala za wale wananchi walioko pembezoni mwa ule uwanja, wale wananchi toka 2017 wamekaa tu. Wale wazee walikuwa wanapangisha zile nyumba zao, wapangaji wote waliwakimbia. Baada ya wapangaji kuwakimbia, Wale wazee unategemea na asilimia kubwa, asilimia 90 ya zile nyumba wakazi wa pale ni wastaafu. Mnategemea hao wastaafu wataishije? Maana mtu ana nyumba yake alitegemea kwamba awe na mpangaji ili apate chochote kitu kwa ajili ya kusomesha watoto wake. Wapangaji wamekimbia, wanakaa tu wao wanatazamana. Hivi mnawaweka kwenye wakati gani? Mtambue kabisa mnawaweka kwenye wakati mgumu sana hawa wananchi, na hali ambayo inaweza kusababishia hata mtu kufa kabla ya wakati wake, kwa sababu watu wengi wanapata mapresha kila kukicha, wanakuwa wanawaza kuhusiana na hizi nyumba, hatima yao ni ipi? Kwa sababu ilikuwa walipwe kwamba waondoke wakapewe sehemu nyingine, matokeo yake wanapigwa danadana. Watapigwa danadana hadi lini? Ninaomba Mheshimiwa Waziri lishughulikie hili swala, kwa sababu hawa wananchi wamenituma sana sana. Kuna kipindi kilichopita waziri wa ujenzi alijibu hapa kwamba ni nyumba 138, lakini zile nyumba ni 114 na waliolipwa ni nyumba 14 eneo la Kamnyonge na nyumba 3 eneo la Nyasho. Hali inayosababishia kwamba nyumba ambazo zimeshalipwa ni nyumba 17. Kwa hiyo bado nyumba kama 100. Mheshimiwa Waziri, naomba hili swala liwe katika mikono yako, uwapigie simu wale wahusika walishughulikia hili swala kwa ukaribu zaidi, kwa sababu kuna wazee walishakufa, Mheshimiwa Waziri, kwa ajili ya hiyo hiyo wana pressure. Watu wengine wameshindwa kusomesha watoto wao kwa ajili ya swala hili hili. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, ninaomba sana sana kwa kweli wizara yako Mheshimiwa Waziri, tunakuamini na ninaamini kwamba unaenda kuwafanyia kazi ili wale watu wapate haki yao. Hata kama mtu anakufa anajua kabisa ameacha hali gani katika nyumba yake. Maana hata kama mtu anasema kwamba leo hata kama akifa, wale watoto mnawaweka kwenye wakati mgumu sana Mheshimiwa Spika, kwa sababu kama hivyo nyumba imewekwa X. Hebu niambie wale watoto watakuwa na, yani wanakuwa hawana, yani kutakuwa kuna shida kubwa sana kwa ajili ya kuhakikisha kwamba ile nyumba ni urithi wa baba au ile nyumba sio tena urithi wa wazazi. Kwa hiyo tu Mheshimiwa Spika, yangu yalikuwa ni hayo. Naomba tu kwa kweli mfuatilie pia, kuna shida sana jiji la Dodoma kama nilivyosema. Mheshimiwa Waziri, naomba tafadhali sana ili swala ulizingatie, kwa sababu watu wengi wanateseka sana sana kwa ajili ya ufuatiliaji wa kupewa hati. Naomba tafadhali, maana inafikia mtu unaponunua kiwanja mpaka inafikia hatua ya kujenga nyumba bado hati yako hujaipata, unapigwa danadana. Na kuomba tafadhali hili swala lifuatilie. Mheshimiwa Spika, nakushukuru. Asante.
Asante sana, asante sana Joyce.